Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tulikuja mahakamani leo kwa ajili ya maamuzi madogo dhidi ya kesi iliyokuwa ikiendelea ambapo mkuu wa wilaya ya Nyamagana alikuwa anadaiwa, anashtakiwa na mteja wangu. Mahakama imefanya maamuzi na mahakama imeelekeza kwamba tulikosea kumshtaki mkuu wa wilaya kwa majina yake, na kwa sababu alikuwa anatekeleza majukumu yake kwa position ile, ilibidi tushtaki cheo na sio yeye kwa majina yake, kitu ambacho mahakama imesema tuna uwezo wa kuleta shauri jipya, yani kubadilisha ile hayo makosa na tukashtaki cheo baada ya kumshtaki yeye kwa majina yake, kitu ambacho nadhani nitawasiliana na mteja wangu na kimsingi nishawasiliana naye. Nadhani yeye anaona hana nia ya kuendelea na kesi dhidi ya mkuu wa wilaya. Mahakama imefanya maamuzi na ni hoja ya kisheria, na mahakama ikishaamua una option ya kukata rufaa au kule.
Mimi na kanisa kwa ujumla la Assemblies of God Gospel Church International tulikuwa na kikao pia Dodoma cha halmashauri kuu ya kanisa letu tukiwa na baba yetu askofu mkuu Mzee Asumwise Mwaisabila. Tumekaa tukafikiria, tukaona kwamba kulingana na imani yetu ilivyo, tuko tunadai haki yetu kimsingi, kwa sababu sisi ndio tulikuwa washirika wa pale, lakini kwa msukumo wa ndugu zetu ambao wanalitaka kwa lazima hilo kanisa, wakisema kwamba muasisi wa kanisa la EAGT amelala pale, amezikwa pale, ambao ni baba yetu sote, kwa sababu sisi wote tulikuwa wa EAGT. Sasa mgogoro tu ndio umetuganisha kwa majina, lakini tumeona basi tusiendelee kugombana, kwa sababu kwanza tunahitaji kushuhudia jamii neno la Mungu, na sisi kwa ushuhuda wetu tunaona kama inaenda vibaya. Kwa hiyo tumeona kwa sababu wameng'ang'ania mle na hawezi kutoka, wamekataa, hawezi kutoka tena, kwa nini tuendelee kutunishiana misuli? Sisi tumeona hapana, tufike mahala tuliache hilo kanisa kwa wenzetu, alafu tuifanye kazi ya Mungu. Cha msingi tu ni kwamba waturudishie vitu vyetu ambavyo ni haki yetu kwenye lile kanisa.
Kinachoenda.
Hapana, hatujapata kanisa lingine mpaka sasa, tunasalia nje tu. Tutatafuta maeneo mengine, nchi ni kubwa, ina maeneo ya kutosha, tutatafuta eneo lingine. Na nchi hii haijakuwa, Wasamaria wema ni wengi, tutaomba misaada huku na huku, tutengeneze sehemu nyingine tuanze kuabudu na wao waabudu mle. Lakini kikubwa tu ni kwamba wao watengeneze na Mungu na sisi tutengeneze na Mungu. Lakini kikubwa kingine zaidi ni kwamba watupatie hata vitendea kazi vyangu vya kuhubiria, vya ofisi, vyote viko mle ndani, kwa sababu kanisa lile waliingia kwa kubomoa. Kwa kila kitu changu kiko humo ndani, tuliacha humo, mali zetu, tulinunua vyombo viko humo ndani, tuna vitabu vyangu vya kuhubiria, vya maandalio, meza ya Bwana, vyombo vya kutumia meza ya Bwana, kila kitu viko mle ndani. Sasa kama kwa uungwana kabisa, kwa sababu wao walichokuwa nakitaka hasa ni lile jengo na kwamba pale amelala mzee, na mimi na washirika wangu wote ambao ndio walikuwa washirika wa kanisa lile, tulichobadilisha ni jina, tukahamia kwenye jina lile Assemblies of God. Sisi ndio washirika halisi wa kanisa lile. Sasa tumetolewa nje, lakini tumekubali sasa kwa sababu ya heshima kwamba sisi tulishachukua jina lingine, tusiendeleze mgogoro. Maana hata mkuu wa wilaya ameingia kwenye mgogoro huu ambao ulikuwa muhusu kabisa, yeye aliingizwa mle katikati ya mgogoro. Tumemuingiza mheshimiwa huyu bure tu. Lakini mimi nimeona basi siwezi, japo nimeruhusiwa na mahakama kumwambia wakili wangu aandike jina sahihi la mkuu wa wilaya tuingize kesi mahakamani, lakini mimi naona si vizuri kuendelea tena. Nimeona nimwache mkuu wa wilaya huru, huru kabisa na nifuate kile ambacho wao wanakitaka. Wanataka wachukue kanisa, basi wachukue kanisa. Mimi na washirika tutatafuta sehemu nyingine, tutaendeleza ibada huko kama tunavyoendeleza sasa tukiwa sehemu nyingine.
Aliyelala pale ni nani?
Alilala pale ni ya baba yetu wa imani Mzee Moses Samuel Kulola.
Pengine sasa nini unachowaambia waumini wa AGGCI?
Mimi nawaambia tu kwamba tuwe wavumilivu katika hili, kwa sababu Biblia inatuambia tutafute amani, tutafute kwa bidii amani na watu wote kwenye kitabu cha Waebrania. Hasa bidii maana yake ni gharama, kutafuta amani kwa gharama. Kwa kuachilia na yenyewe pia ni ushindi, kwa sababu si lazima tu haki ni ya kwetu, na tungeng'ang'ania mahakamani pengine tungepewa haki yetu, tungerudi mahakamani, kwa sababu mpaka sasa tulikuwa na oda ya mahakama ya kuturudisha mle. Lakini sisi tunaona bora tuache Tukishuka pia na wenyewe basi itakuwa ni ushindi kwa Yesu, kwa sababu wale ni watu wanasema wamechukua hilo kanisa waendeleze ibada. Na wenyewe waendeleze ibada wakiona, lakini wakigundua kuna kitu kinawahukumu basi watubu watengeneze. Lakini sisi na waomba na waasa sana waumini wa kanisa la AGGCI, sisi ambao tuko naabudu Bugando tangu utoto wetu mpaka tumefikia umri huu, wazee, tuache, tuachilie. Yesu alitufundisha kuachilia, aliachilia msalabani, anauawa huko anasema wasamehe hawajui watendalo. Mimi nafikiri ifike mahala tusamehe. Mimi nimeamua kusamehe, kuacha kabisa. Na wale wa EAGT ambao wamechukua lile kanisa wawe huru kabisa kuwa kwenye lile kanisa. Sisi tutakuwa nje huko, tutaomba Mungu atusaidie. Na kama wataona vema basi na wenyewe watusaidie. Sisi tutaendeleza, kwa sababu tutaendeleza ibada na wao wanaendeleza ibada kule ndani. Lakini hasa niombe kwamba vile vitu ambavyo ni mali yetu tulizochuma sisi kama kanisa na vitendea kazi vya kanisa waturudishie. Na hivi ninavyosema nitaandika barua kwa bodi ya wadhamini wa EAGT waturudishie vitu vile. Warudishe vitu vile. Lakini wakikataa kurudisha basi dhuluma na zenyewe zipo. Biblia inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Kwa hiyo sisi tutaachilia hivyo tu, tupambane huko tunapoweza kupambana. Lakini kifupi ni kwamba singependa mimi wakili aendeleze hizi kesi tena hapa. Na zile kesi zingine ambazo ziko bado mahakamani, mimi nakuja kuziondoa zote. Naondoa dhidi ya wa EAGT kwa kanisa la Bugando, naziondoa zote. Bado wale ni ndugu zangu, tumesali nao pale wote pamoja na wananijua kabisa, tumezaliwa pale, tumekulia pale, na Kulola ni baba yetu wote. Na ili ningependa sana niwaombe kuambia kwamba Kulola ni baba yetu wote. Tumezaliwa, si tukikosea tutakuwa tumwenzi vizuri Kulola. Na mimi kwa kumwenzi Kulola nimeamua basi niache kabisa lile kanisa la Bugando. Na niwaombe washirika wangu, washirika wa kanisa la tuliokuwa washirika wa Bugando, sasa sisi tutaitwa washirika wa wapi? Kwa sababu tutatafuta maeneo mengine, tutakuwa huko. Lakini niwaombe sana kwamba wasiwe na kisasi na wale watu wa Mungu ambao wamechukua kanisa lile pale. Sisi tunaachilia kabisa, na ikiwapendeza wao wakatupatia vitu vyetu itakuwa vizuri sana, kwa sababu vitaendelea kuwa hukumu kusimama mbele yao. Na ninaamini kabisa kule kuna watu wa Mungu pesa wanajua. Kwa hiyo wakiturejeshia vitu vyetu itakuwa ni nzuri sana. Lakini waking'ang'ania, sisi kabisa, nazungumza kwa wazi, tunaacha, tunawaachia.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.